Hawajui na hawatambui watu wao wamekufa, waende wawachukue katika mochari.
Tuangazie masuala ya elimu. Afueni kwa chama cha walimu KNUT baada ya mahakama mjini Kisumu kutupilia mbali ombi la kutaka kusitishwa kwa uchaguzi wao unaotarajiwa siku ya Ijumaa. Katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu akizungumza na wanahabari katika uwanja wa ndege wa Kisumu alipongeza mahakama kwa kutoa agizo hilo, akisema kwa sasa mipango yote imekamilika, huku wajumbe na walimu wakitarajiwa kukongamana katika taasisi ya Tom Mboya mjini Kisumu kwa zoezi la kuwachagua viongozi wao. Zaidi ya wajumbe 2,000 wa KNUT wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo.
Thank you, colleagues. Solidarity. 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 Power. Solidarity. Power. It has been very difficult for this union to come to be today and to have our process completed. I want to say now that we are now set for elections. The issue of courts are now behind us, not unless something else comes in. I want to appreciate the support from my colleagues. We are good to go. Let us wait for tomorrow nominations and then celebrate our win on 3rd of April. Yes, everything that came in today was not by surprise because we anchored our argument on the Constitution of the Kenya National Union of Teachers and the law, which is the Labor Relations Act. Nobody is above the law in this country, and you cannot circumvent the law for your own selfish good. So I want to say here, all that happened, I want to appreciate, and I say once more that I'm now prepared.
Hofu imetanda katika kaunti ndogo ya Teso.